Kama tunavyofahamu shilingi na pande mbili, mwenge na kichwa. Tumeshaona upande wa kichwa, bado upande wa mwenge. Young Africans jana walikwea pipa kuelekea nchini Tunisia kwa ajili ya mchezo wa marejeano dhidi ya Club Africain, mchezo ambao umebeba matumaini ya wanayanga, wanachama na mashabiki kama wanaweza kuingia hatua ya makundi kwa upande wa shirikisho. Tuko na Mboto, tutapiga na story. Tunafahamu ni mwanachama na shabiki kindakindaki wa Young Africans. Brother Mboto, mambo vipi?
Bwana, mimi niko poa, lete habari.
Shwari Bwana, poleni lakini pia hongereni, mmecheza nyumbani, sare mlioipata ni sare nzuri, ingawa watu wengi walikuwa na mihamko mikubwa sana.
kama kawa.
Unahisi hii mihemko imetokana na nini?
Hii mihemko kwanza sitaki kupewa pole kwa sababu Yanga haikufungwa. Yanga imedraw. Kama kushinda au kufungwa, tutafungwa huko au tutashinda huko. Kwa hiyo lolote linawezekana sehemu yoyote. Kwa hiyo hakuna pole hapo. Tunatakiwa tupewe hongera kwa kile ambacho sisi tumekifanya. Tumecheza, wachezaji wetu tumeona wamepambana kadri ya uwezo wao, lakini mwisho wa siku matokeo hayakuwa mazuri. Lakini nikirudi kwa watu hao wenye mihemko, ni na mambo mawili hadi matatu nataka nizungumze. Nataka nizungumze kwa upande wa klabu ya Yanga. Nikizungumzia klabu manake tunamzungumzia Engineer Hersi ambaye ndio rais wa klabu yetu. Lakini yeye sasa ndio ana utaratibu ambao upo hapo. Nikirudi upande mwingine nasemea kuhusu nyinyi waandishi. Kuna wenzenu wawili wametumika au wanatumika vibaya. Kuna wenzenu wawili wanatumika vibaya, yani wanapewa pesa na wanakwenda kuwahoji watu ambao sio wanachama wa Yanga au sio washabiki wa Yanga, ambao wamevaa jezi za Yanga. Sawa sawa bwana. Kuna watu ambao sio washabiki wa Yanga na wala sio wanachama wa Yanga, wanavaa jezi za Yanga na tumewabaini. Sawa bwana, ambao hao watu ndio wanaotumiwa kwenda kuzungumza baadhi ya maneno, kutengeneza ile mihemko, kwa maana kwamba bwana mimi kwa mfano mimi saizi nianze kusema unajua kuna hiki nimekosea hiki, makosa yametokea hapa kwenye lile na hivi na hivi. Yani, lakini ukifuata undani wangu kumbe mimi sio Yanga, nilitumika tu. Na hadi huku kwenye kutumika, waandishi wa habari mnafahamu. Yani wapo wenzenu wawili wanatumika kwamba yani wanaambiwa kabisa, unamuona mtu fulani yule ni Simba na tumemweka amevaa ile jezi ya Yanga, baada ya mechi matokeo yakiwa ya ovyo tu, mleteni akae hapo, mtakutana naye hapa. Mkikutana naye hapa mtamhoji. Sisi tunataka huyu mtu azungumze, atoe maneno ambayo yapo. Kwa hiyo mnatumika vibaya. Siwalaumu wale washabiki wanaofanya hivyo, lakini ni walaumu nyinyi ambao wenye taaluma yenu. Sasa hivi imefikia hatua ya kwamba vile vitu vya kipuuzi ama vya kijinga ndio mnahakikisha vinakwenda mtandaoni zaidi, wakati inawezekana mtu akawa amezungumza vile vitu vya msingi na msivizungumzie hivyo vitu vya msingi na msivipromote hivyo vitu vya msingi. Nikizungumzia hivi namaanisha inawezekana mtu akazungumza, hata mimi na nyinyi hapa tunaweza tukazungumza masaa 3 mazima, lakini kitu mtakachokizungumzia nyinyi au mtakachokiweka hewani ni kitu ambacho labda nikakosea neno fulani tu au nikachapia tu, ndicho mtakachokichukua na kukiweka hicho kitu. Kwa hiyo waandishi sasa hivi mmeondoka kwenye yale maadili yenu. Imefikia hatua sasa nina mashaka kama ni ukweli mmesomea hii taaluma. Mimi sikusomea uandishi, lakini ningesomea uandishi ningefanya vitu vya kiandishi na utaratibu wa kiuandishi. Kuna kila mtu ana department yake. Aisee, mmekaa karibu hapa pana ndege ndege nyingi, kwa hiyo poleni sana. Kuna kila mtu ana department yake. Nina kakaangu mmoja nampenda sana. Mimi napenda kumfuatilia sana, anaitwa Oscar Oscar. Namfuatilia mimi katika mashabiki wake brother, mimi ni shabiki wake mkubwa sana. Shabiki wake kwenye engo gani? Shabiki wake kwenye ule upande wa kwamba anapoweka vile vimemes vile wanaita memes, eh? Vile kuna vineno fulani anaviwekaga vile. Nimekuwa mshabiki wake mkubwa sana. Siku Yanga ikizingua, imedraw, naenda kuangalia pale kaongea neno gani. Ana maneno fulani ya kulopoka hivi.
Unaliona lile neno kwanza, wewe mwenyewe Yanga unacheka, wewe unakutana nalo unacheka. Yani ndicho kilichonifanya nimkubali brother. Yanga ikishinda kuna maneno anayoongea kuzungumzia upande wa pili, anazungumza yani neno fulani, yani mpaka unacheka, sio? Kikweli kwenye upande huo mimi namkubali na namheshimu sana sana sana. Sasa anakosa aliwahi kulifanya. Kwenye kosa watu lazima tuambizane ukweli. Sijui kama brother atachukia au atafanyaje, lakini naamini tupo kwenye kurekebishana. Light ningekuwa nakutana naye na tunazungumza namna hii ningeweza kumuelezea, lakini sidhani kama tunaweza tukapata nafasi ya kuonana. Kama nitakuwa nimekosa nafasi, na maana tangu siku zote hizo, tangu mechi ya Yanga na Wasudani, wale jamaa black wale warefu wale Zalan sijui Zala, tumecheza nao wale jamaa, kuna vitu ambavyo vilitokea kwa upande wake mimi binafsi sikuvipenda. Sijui kama kuna wanayanga wengine ambao hawakuvipenda au vipi, au kama walivipenda, lakini mimi binafsi pale nilijisikia vibaya kwa mtu ninayempenda, kwa njia ambayo yeye huwa anapita, kwa vitu ambavyo huwa anavifanya. Huwa anaitania Yanga, lakini huwaga anacheka. Yani naweza, yani nahakikisha mechi imeisha, Yanga ka draw, naenda kuangalia Oscar ataandika, yani kuna kitu atakiandika hicho kitu nasemaga bwege huyu bwege huyu, nacheka, lakini yani sio bwege ya kumtukana, ni bwege ile kwamba yani hivyo. Lakini nilijisikia vibaya siku moja, mpaka nikajiuliza swali, hauna yeye anatumika. Ilikuwa mechi ya Yanga na wale Zaran, mechi inachezwa, ticket zilikuwa zimeisha za VIPB. Oscar akaandika kwenye peji yake, sababu Oscar mimi namheshimu kama mchambuzi, ni mtu mchambuzi mmoja mzuri sana. Aliandika, mnasema sold out zile tickets zilikuwa mnasema zimekwisha, alafu kumbe mnazigawa. Lile neno ukiliangalia kwa juu juu linaweza likawa ni neno jepesi sana, lakini ukilizamia ndani ni neno ambalo linaweza likawavunja moyo hata hao wanayanga. Wanayanga watavunjika moyo kwa kusema kwamba e bwana, inaonekana Yanga hapa sisi kuna kamchezo tunafanya kakipuuzi puuzi, siendi uwanjani. Je, mashabiki wa Yanga waliozoea kwenda uwanjani wakisema hawaendi uwanjani, kaka yangu Oscar yeye atafurahika na nini? Au ndio atakuja kusema sasa hivi mashabiki hawaendi uwanjani, wameisusia Yanga. Sasa kwenye lile pale brother, mimi kwa upande wangu niliona amekosea kwa sababu ana utani, ana maneno ambayo anayazungumza, lakini lile neno limekaa kwenye aina fulani. Na kama Yanga wameamua kutoa ticket, maana yake wamezinunua wao kutoka N-card. Kama Yanga wametoa ticket bure kwa wanachama wao, basi watakuwa wamezinunua kutoka N-card. Maanake N-card imeingiza pesa kutokea Yanga. Hiki kitu sio kigeni kwa Yanga. Sikumbuki mwaka, lakini Yanga ilicheza na TP Mazembe uwanja wa Taifa. Yusuf Manji alitangaza usiku, kama sio usiku, yani jana yake kwa kifupi, akasema tiketi za Yanga uwanja mzima nimezilipia. Mechi ni saa 10, tulienda pale saa 3 pamejaa, saa 3 asubuhi pamejaa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo. Hata yeye Gharib ana uwezo wa kusema, nani Hersi ana uwezo wa kusema tunauza hizi, tunanunua hizi tiketi zao zisi zote ili tunataka wanachama wetu, sio dhambi. Hata yeye Oscar ana uwezo wa kusema bana, mimi nanunua tiketi 50 bwana, na wagea mashabiki wa Yanga. Mimi nilipita sehemu fulani kwenye kijiji kimoja, sikumbuki ni Kahama ama Geita au wapi, lakini huko hii kanda ya Ziwa nilipita nikakutana na shabiki wa Yanga amevaa jezi ya Yanga ya miaka mikubwa ya nyuma. Kwa hiyo kwa kile kitu nikasema kabisa kwamba yani nilichokizungumza nikasema aisee, haiwezekani. Huyu alikuwa jamaa fulani hivi amevaa nguo imechanika ya zamani ya muda mrefu. Wallahi lazim, na hapa nilifika nikatoa pesa kumpa akanunue jezi. Sasa hayo ni maamuzi yake, kama atanunua ama hatonunua ni yeye. Kwa hiyo niseme ule uhalisia ni kwamba kununuliwa kwa tiketi wala sio kosa. Kama Yanga walizinunua mashabiki wenyewe, kwa sababu mimi ni muumini wa kununua na naweza nikakuonyesha. Mimi ni muumini wa kununua tiketi. Mimi huwa sipatagi tiketi za bure. Sawa, eh? Napata, naenda natoa hela yangu, nalipia tiketi. Target yangu ni kuichangia Yanga yangu. Na ndio maana hata jezi za Yanga mimi sipewagi bure, ninazinunua.
Yaani naenda nalipia jezi na kwenda nafanya. Kwa hiyo sio dhambi. Kwa hiyo hata Oscar yeye sio dhambi akisema analipia tiketi za watu kadhaa waende uwanjani wakaangalie mpira. Sio dhambi. Hata Yanga kama ni ukweli Yanga walizinunua wao uongozi, wakasema tunanunua tiketi hizi tunalipa kiasi fulani. Sio dhambi pia kwa wana Yanga au kwa uongozi wa Yanga. Sio dhambi kwa sababu hata Yusuf Manji alishawahi kufanya jambo la namna hii. Kwa hiyo niseme kama atajisikia vibaya kwa hiki nilichokisema, kwa nini sikumface mwenyewe, nitamuomba radhi sana, anisamehe sana kwa sababu mimi mwanadamu. Lakini pia kingine ni kwamba mimi na yeye hatujakaa tukaongea, hatujakutana, hatuonani. Yani mimi na yeye hatujawahi kuonana hata mwaka mmoja. Yani mimi naona tu ninampenda kwa sababu naangalia mule, nampenda, nafuatilia kwenye TV yao, TV nini FM wao naangalia, yani nataka niangalie yeye YouTube wametoa nini, mimi nitafuatilia, nitaangalia. Kwa hiyo kwenye hili brother alikosea, amewashusha baadhi ya wanachama na mashabiki wa Yanga, kuwatoa kwenye ile mood ya mwanzo na kuja kwenye mood ya chini. Lakini huku tukiondoka ni kwamba hawa washabiki, nikirudi kwenye wale washabiki wa Simba ambao wanavalishwa jezi za Yanga, ninao hapa. Sawa eh? Kuna washabiki wa Simba ambao wamevalishwa jezi za Yanga na wakaanza kuongea kwa kutukana maneno makubwa na mabaya kabisa. Umenielewa eh? Hawa watu jambo lao kubwa au kosa lao kubwa ni kutumika, kukubali kutumika kwenye baadhi ya vitu. Kwa mfano, nafikiri unawaona hawa watu. Ndio. Hawa watu unawaona? Watu wawili hawa. Kuna upande wana jezi ya Yanga, kuna upande ana jezi ya Simba. Hawa watu walikuwa na jezi ya Simba kwenye mechi ya Yanga juzi, waliingia uwanjani wakaanza kusema hatumtaki kocha, tuna matusi makubwa kabisa, wametukana. Mtazamaji ambaye haelewi anasuka anasema mashabiki wa Yanga hawamtaki kocha. Sio kweli, hawa ni mashabiki wa Simba. Na ipo nyingine tena ya jamaa yuko na tena hadi mwanamke wake naye amevaa jezi hiyo hiyo ya Simba pia. Iko wapi ile picha? Iko wapi? Iko wapi? Iko wapi? Ipo. Tuendelee huku naitafuta mdogo mdogo. Jamaa naye alizungumza kwamba hatumtaki kocha 995. Na niliongea naye kwa bahati mbaya kwa sababu tulikuwa tumesimama kwenye msiba tuko hivi. Yule mama alitokea nyuma yangu akaja akanishika bega akanisalimia. Nilipogeuka niligeuka na salamu. Ningemuonea mbali ningeondoka. Kwa sababu mimi samaa ya hivyo uwaga sina. Sinaga dini ya namna hiyo kwenye kuswala la kusamee samee tu kiolela olela, umenikosea yani mimi nikusamee tu, yani ili mradi tu kwa sababu dini imesema na nini, sijui vitu gani, dini ipo tunaifuata dini, ukinikosea alkiswaswa haku. Umenielewa? Mimi nalipa kisasi. Sasa kisasi changu mimi Mzalamu nimejaliwa mdomo, au sio bwana? Mimi sijajaliwa ngumi, mimi sio Mkuria, mimi sio Mnyamwezi, mimi sio Msukuma kusema nitatumia nguvu kukukaba, kukusukuma, kukuumiza, hapana. Mimi nadili na mdomo wangu. Mdomo wangu aidha nitakuchamba nikiona uchambiki na kukaushia. Na uwezo huo kukaushia nao kwa sababu sikulishi, hunilishi. Sikai kwako, ukai kwangu. Hatukai pamoja, hatulali kitanda kimoja. Sio, umenielewa? Kwa hiyo maisha yangu ya kwangu, ya kwako ya kwako. Ishi maisha yako. Ikifika sehemu na kukuta eti ndio unataka kufa, inatakiwa shilingi 1000, mimi na milioni 2 mfukoni. 1000 ili watu wakanunue maji, watu wote hapa 1000 hawana, mimi nina milioni 2. Sitoi ili ufe. Tupunguziane haya majukumu ya kununiana, kukasirikiana, ndio mimi sifa yangu kuu. Kwa hiyo hili pia nitalipeleka kwa waandishi wa habari endapo uongozi wangu pendwa wa Young Africans watatangaza rasmi kusema kwamba hawahitaji kuona shabiki wa Yanga anaenda kuzungumza kwenye media, alafu nikamkuta mwandishi wa habari akaenda kuzungumza na shabiki wa Yanga ambaye sio afisa habari, mimi nitakuchukia. Katika kukuchukia kwangu nitafanya